Na roho mbaya, wakawaroga, wakawatoa kwa njia za Mungu. Kuna watu wengine ni misingi mahali walizaliwa ikawafunga, ikawazuia kutafuta Mungu. Kuna watu wengine walikutana na watu ambao waliwaroga mawazo, waliokuwa wanatumiwa na shetani, na shetani pamoja na agenti wake akakutoa kwa njia za Mungu. Jana tukaona hata kama mwanadamu ameasi Mungu, Mungu bado anamtafuta. Adamu wa kwanza tukaona jana katika Lamentation chapter 3 verse 31, eti kwa kuwa Mungu hatamtupa mtu hata milele. Tukaona Mungu alipoamua kuredeem the world, aliweza kumtuma mwanaye wa pekee ili aje aweze kuturudisha katika ushirika wetu na Baba, na akamtumia Yesu mwana wa Mungu. Yesu ametumana hapa leo na anataka tugeuke. Maandiko inasema katika Kutoka 3 mstari wa kwanza, lakini mimi nitasoma kuanzia mstari ule wa 3, maana sitaki nikuweke hapa, kuna baridi leo. Biblia inasema Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Musa anasema sasa nitageuka. I don't know for how many years, how many days kijiti kiliteketea, lakini siku kama yale akasema nitageuka ili niyaone maono haya Mungu anataka nione. Nipate mtu jioni ya leo aseme ya kwamba nitageuka nione kwa nini hawa watu wanapiga kelele hapa. Mtu ambaye anapita kwa barabara aseme nitasimama tu ili niweze kusikia watu hao wanasema nini. Sauti ya Mungu ilikuwa kwa kile kijiti. Sauti ya Mungu leo iko hapa kwetu na tumetumwa Kahawa, kuna kijiti kinateketea, inangojea tu mtu atakayesikia sauti hii na amue. Tumetumwa kwa kila mtu aliyokoka na hajaokoka. Yeze ikawa umegeukia Yesu ukaokoka, lakini kuna mambo hujaacha. Yeze ikawa unaenda kanisani, lakini kuna mambo hujaacha. Maandiko inatuambia leo tugeuke. Ambia mwenzako tunaitwa tugeuke. Lazima tugeukie Yesu, maana maisha ya hapa duniani imejaa kudanganyana. Kuna mtu alidanganywa akaambiwa I love you, lakini akaachwa. Kuna mtu alidanganywa kwa siasa akaambiwa hii ndiyo chama kile tunataka, lakini hata chama kikakugeuka. Kuna mtu akageukwa mpaka na mke aliyelipia ndawale. Ninasema dunia watu geukana, lakini Mungu hawezi akamtupa mtu. Hata kama utamgeuka Mungu leo, yeye anakuita bado. Kuna wengi walimtoroka Mungu akawatafuta. Jona akamtoroka Mungu na Mungu akatafutana na Jona. Ninaongea habari za Mungu aishie milele mahali hapa. Niseme ya kwamba yeye anaitana, na akipata mtu aliye tayari kusikia huwa anasema na yeye. Mstari ule wa 4, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka. Haleluya! Bwana alipoona ya kuwa amegeuka. Jioni ya leo Mungu anangojea usikie sauti ugeuke, lakini utageukaje bila kusikia sauti? Ndiyo sababu Mungu ametutuma hapa leo, ndiyo unaposikia sauti ugeuke. Maandiko inasema Mungu akamwambia Moses wakati aliangalia amekubali kugeuka. Maandiko inasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwambia kutoka katikati ya kiti, akasema Musa, Musa akasema mimi hapa. Naye akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Biblia inasema alipoona ameanza kugeuka, sauti ya Mungu ikaonekana. There is no manifestation without salvation. Hakuna transformation pasipo wewe Kuweza kuokoka. No manifestation pasipo wewe kugeuzwa. Musa akakubali kugeuka. Hatua ya kwanza ni kuamini na kukiri dhambi zako kwa Yesu. Hatua ya pili ni transformation, na hatua ya tatu ni manifestation, na hatua ya nne ni kurithi uzima wa milele. I don't know uko stage gani ya kuamua. Hauko mahali pa kugeuzwa, hauko mahali pa manifestation, hauko mahali ambapo haujielewi. Hata kama utaishi dunia hii ukiwa ujielewi, ukweli ni ya kwamba one day one time utaondoka. 2 Timothy chapter 2 verse 11 inatuambia ni neno la kuaminika, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja na yeye pia. Musa alipogeuka wakashikana na Mungu, wakaanza safari. Na mimi naomba leo ukubali kugeuka, ili masaa yako ya kulala, maana utalala, ulale ukiwa na Yesu ndani yako, ulale ukiwa mtu ambaye umekamilika. Ni makosa kulala ukiwa mwenye dhambi, na injili hii yote ninakuhubiria leo. Inua mikono useme nitageuka. Inua sauti useme nitageuka. Inua sauti useme nitageuka. Unapogeuka maisha yanabadilika. Na leo ninaongea na mtu aliye hapa, maana sitaki kukuweka, nikuambie Mungu ametuma na leo anasema geuka. Unapokubali kugeuka maisha yanabadilika. Unapokubali kugeuka, sikuambii utadrive Range Rover, maana hizo ni earthly material, lakini ukweli ya kwamba utaupokea uzima wa milele, na uzima wa milele ndio unahitaji. All of us we need Jesus. Inua mikono useme nahitaji Yesu. Inua sauti useme I need Jesus. Hey! Uko hapa na hujaokoka, inua mkono wako juu. Unasema Yesu, ninakuhitaji jioni ya leo, nionyeshe kwa ishara ya mkono. Unasema niko hapa, utaokoka tukiwapo. Unasema mimi leo nataka kugeuka, nimehubiriwa miaka mingi na sijageuka. Unasema niko tayari kugeuka, nionyeshe kwa mkono, inua juu. Ni neno la kuaminika, kwa maana tukifa pamoja na Yesu tutaishi pamoja na yeye pia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Romans chapter 14 verse 7, hakuna mtu anayeishi kwa sababu ya nguvu zake, tunaishi kwa sababu ya Yesu. Na Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka ili apate kuwamiliki walio hai na waliokufa pia. Are you ready to accept Jesus Christ? Kama uko tayari, inua mkono nikuombee, maana haujui Yesu atarudi lini. Anaweza akarudi leo au mtu akaondoka leo. Ukiondoka leo ukiwa mwenye dhambi, utakuwa mgeni wa nani? Inua mkono kama unasema Yesu niokoe. Nitakuombea ukiwa mahali uko tu. Inua mkono, usiogope. Unaogopa watu watasema nini? Inua mkono juu. Inua mkono juu. Kuna watu wanang'ang'ana rohoni. Yesu anawaambia nipe hiyo roho yako, but they struggle. Inua mkono wako juu. Sihubiri zaidi hapo. You are not born again. Inua mkono wako juu. Kila mmoja inua mikono yako juu mbele za Bwana. Mwambie Yesu, nisaidie niweze kushinda majaribu haya niliyopitia. Kuna mtu analia anasema, Yesu nisaidie, mimi ni mwenye dhambi. Kuna mtu amepitia mateso mpaka amefika mahali anaona kana kwamba iwezekana. Nimekuja nikuambie inawezekana.
Nimekuja nikuambie Yesu anakupenda. Nasikia tu uteremze mikono yako. Kuna watu wawili hapa kwa mkutano, Yesu anawadai, ni wenye dhambi. Jenda ya ladies, Yesu anakuhitaji. Mmoja unajua ukilala zile ndoto unalala kuota. Kubali umpatie Yesu maisha yako. Inua mkono wako juu useme, Yesu ni mimi, niokoe. Maana nimekuja kwa sababu ya mtu ambaye hajaokoka. Nothing else. Nothing else. Inua mkono tu useme mimi nakubali Yesu. Mwingine kama unainue, mwingine inue juu. Nimesema watu wawili wale ambao on a serious note Yesu anawatafuta. Mwingine unasema mimi nakubali hata na mimi sijaokoka. Naona mmoja ameinua mkono, nangojea mwingine. Mwingine ambaye hajaokoka inue mikono. Wewe unajijua. Rundio mbili nyuma yangu ukiwa tu hapo my sister. Sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Samehe dhambi na makosa. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Sema amen. Tumpigie makofi. Kuna mwingine anataka kuokoka, tumeombea moja. Eti umeomba ukiwa umejificha. Basi mchungaji ako wapi? Sawa. Mwenye ameomba hiyo roho mbi aende pale aonane na mchungaji. Wapi Samuel? Kuja hapa Samuel. Kuja uonane na Samuel hapo, dada ambao umekuwa umeinua mkono. Uongee na yeye tu, mwambie jina lako, alafu atakusaidia kufuatilia Yesu. Atakukumbusha Jumapili. Kuja tu muone, hata kama umeomba ukiwa umejificha, njoo tu uonane na huyo ndugu amevaa jacket ya black. Huyo ndiye atakusaidia kwa ushauri. Tuinue mikono yetu juu. Niliwaahidi sitaongea sana maana sitaki kuwaweka kwa baridi. Nataka tuinue mikono yetu juu tumwambie Bwana atawale maisha yetu. Not a must ni kuwekelee mkono, lakini na imani ya kwamba ninaweza nikakuombea ukiwa hapo na upokee muujiza wako. Kama wewe unaumwa, wekelea mkono mmoja kwa kifua na mkono mwingine uinue juu ili tupate kuomba ili mpeleke watoto nyumbani. Father, in the name of Jesus Christ, ninaongea neema na breakthrough kwa maisha ya watu hawa. Wagonjwa waponywe, waliofungwa wafunguliwe. Ninatangaza breakthrough juu ya maisha yako. Bwana akuokoe na Bwana akutetee. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai na Mwokozi, tumeomba na hata tumeamini, na kila mtu aseme amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi.